Yeye hajui kocha wa kumpanga, mimi nawezaje kujua wa kumpanga?
Feisal si hayupo.
Sasa kama anajua very good.
Messi hana rasilimali nyingine alionayo ndo huyo.
Sasa mimi kwangu hiyo naiona kama ni kwamba angekuwepo Feisal labda ningemtumia yeye.
Wanaambia kama Nabi anasema Feisal ndio arudi.
Maanake ndio hivyo, kwa sababu unaposema unajua kuna maneno mengine unatengeneza maana nyingi. Mimi mapokeo yangu ni hayo. Inawezekana mapokeo ya wewe yakawa tofauti na ya huyu yakawa tofauti. Lakini unaposema unimpange nani, maana kama angekuwepo Feisal ndio angeanza au ningempanga, kwa sababu ukiangalia mchezaji mwingine wenye namba hiyo kwa Yanga alitakiwa kuwepo ni nani?
Nabi ana miss Feisal.
Ni Feisal ambaye sasa hivi kwa sababu ana mgogoro na club na hachezi, haupaswi mambo ya kuzungumzia tena nimpange nani. Na unapokuwa kocha wewe unatakiwa kurekebisha vitu ili uzibe yote ambayo yanaonekana kama yatakuwa ni shida kwako, si ndio? Haiwezekani mechi zote umeshinda kule ukiona namba 10 hao hao, si ndio? Alafu ikifika kwenye fainali ukipoteza usema mimi ningempanga nani. Nafikiri sio neno zuri kwa kocha kulizungumza. Badala yake wewe unatakiwa utuonyeshe unatakiwa kufanya nini. Unajua ni sawa na mzee aseme watoto wako bana wanaonekana wanataka kufa njaa, asema mimi nitapata wapi hela ya chakula? Wewe mzazi unatakiwa ujue ufanye nini ili uhakikishe watoto nyumbani wanakula. Kwa hiyo Nabi hili ni jukumu lake kwa idadi ya wachezaji alionao. Lakini Aziz Ki mimi naona anakosa kama aggressiveness. Ukisema he's a talented player. Anaweza, lakini simuoni kama yuko very committed, labda inawezekana tofauti na mimi ninavyomwangalia.
Mbona yuko muscles yuko fit, unamwona misuli imejaa vizuri lakini agusana na watu.
Brother, unaweza kuwa una mwili kama wa mbuzi ukapigwa na sistinyo. Yote inawezekana kwamba mwili wako ni mkubwa afu akakupiga aliye mdogo. Wakati mwingine vitu vingine havihitaji kujaza sana. Ndio maana niliona siku moja watu wa mapaja yale wanasema msuli sijui na nini. Sasa kwani hivi umewahi kuona mguu wa Feisal?
Hapana, sijai kuona karibu.
Umewahi kuangalia vizuri? Una muscles?
Hapana.
Hata hiki kiazi hiki sio hicho unachosema cha kujaza, hiki kigimbi.
Kigimbi.
Mbona ni cha kawaida tu, lakini mashuti yana bunduki zinazotoka mule si unaziona? Kwa hiyo kaka, ukubwa wa mwili na wenyewe sio ndio maana kuna msemo mmoja sio wasema ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Lakini talent, he's a talent player, talented player. Na nimeshasema mara nyingi mimi huyu jamaa ni talented, lakini sioni kama yuko aggressive, anataka kufanya kitu fulani. Hata Mayele unamuona akiwa anakimbizana, tunafikiri unamuona ile juhudi yake. Unaona huyu mtu kaamua, yani anakimbia, unajua watu wanasukumana, lakini anakwenda. Lakini mwanangu Morrison pia ni yule mchezaji ambaye kiukweli kama angekuwa aggressive kweli kweli, ukamtupia kwenye ile namba 10 pale, watu wangeomba poa rafiki yangu. Mimi nakwambia kabisa, hata jana umeona lile goli, yeye ndo kaja kulianzisha. Kwa sababu ndani ya Yanga kulikuwa kunakosekana ubunifu. Ule ubunifu umekwenda umesaidia pale, lakini ukiangalia tena bado kuna kitu alikifanya jana Nabi. Nafikiri alitaka baadaye arudishe zile cross. Kwa sababu ilionekana kwa Dickson na Kibwana kulikuwa hakuna cross za kutosha. Akaamua kurudisha watu wa kupiga cross, lakini amerudisha watu wa kupiga cross na wenyewe hawakuwa successful. Juma Shabani nafikiri ndo alipiga si cross mbili, lakini sikuona hata kama Romalisa alipiga hata cross moja. Na inaonekana ile speed ya wale mabwana, unajua wana watu wawili kule mbele wabaya kabisa, ambao wana speed, wana nguvu, wana akili, ambao walikuwa wanafanya hata kama leo utawekea watu wa kupanda itakuwa ni vigumu zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, Nabi kwa timu alionayo, hauwezi ukasema Yanga wana timu mbaya, hauwezi ukasema Yanga hawana alternative ya mchezaji zaidi ya, na sisi sote tumekuwa tukisema Yanga akianza huyu akiingia huyu anafanya vizuri. Kwa hiyo imetokea wamepoteza Yanga. Nguvu nyingi sasa hivi waiwekeze kwenye mchezo unaofuatia. Wakiiwekeza kwenye kulaumiana, hata ule mchezo unaofuatia pia na wenyewe utakuwa ni mgumu sana.
Haya mambo Nabi ana miss Khalid Aucho haya sasa hivi sio muhimu sana.
Mimi si unajua kwenye mpira kuna wakati fulani atakuwa hayupo, mtacheza bila yeye. Hebu angalia sasa hivi kama Khalid Aucho amekosekana, mnataka iwe kelele namna hiyo, wakati kuna mtu kama Bangala na tunamwamini ana uwezo. Siku akikosekana Mayele, watakataa kwenda kucheza mechi. Kwa hiyo kocha hatakiwi kuwa na vitu kama vya hivi. Kocha anatakiwa sasa hivi anyooke, wamekosea wapi? Tumekosea 1 2 3 4 au makosa tumeyaona tunayafanyia kazi, ili utengeneze morali. Ukishaanza kuwaambia wachezaji mfano kama namba 10 mimi nitampanga nani mwingine, hata yule mwingine utakayempanga sasa unajikuta umeshamvunja moyo. Anaona mimi kocha kaniweka huku akiwa haniamini. Wachezaji wanatakiwa kuaminiwa na kuambiwa. Hata hawa wachezaji wa Yanga wamefungwa ile mechi jana, msitake kuonyesha kwamba hawana lolote. Wamefikaje fainali? Sasa kama mkianza kuwakatisha tamaa sasa hivi kwa kuonyesha hawakufanya lolote, maana yake hata kule watakwenda wakiwa wanaamini bana, sisi basi bana, hata tukifungwa tulishaonekana hatuwezi, shida ni nini? Kwa hiyo waambieni wamekosea, warekebishe. Mechi hii imechezwa dakika 45 kimsingi, kwa sababu ziko dakika 180, 90 zinawasubiri kule. Tuangalie Yanga 90 watasemaje. Na mimi nilikuwa nasema hivi, ni vizuri kuwapa moyo watu na kuwaeleza wanaweza, inaweza ikawasaidia kuliko kuamini kuambia maneno ya kuwakatisha tamaa. Lakini siku moja hapa pia watakwenda, afu wakirudi pia wamefanya vizuri,
Kosa pa kumalizia.
Bosi, tumalize. Wakati Yanga wanaendelea na kampeni yao, afisa habari wao Ally Kamwe alisimama jukwani na kusema washauri wa Feisal na Andazi wao watachukua Andazi. Pia akaenda mbali zaidi akasema kati ya Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene na Andazi, yeye atachukua Andazi, atamwacha Pep Guardiola mnene. Watu wakaenda mbali zaidi wakamtaja Asmini Razaki ambaye ndiye anayemsimamia Feisal kwenye kesi yake, Fatuma Karume mama yake Feisal, na wengine wakaenda mbali pia kwa Juma Mgunda. Unadhani Ally Kamwe amekosea kusema kwamba washauri wa Feisal na Andazi, yeye atasimama kwenye upande wa Andazi?
Weza mimi nilijua mimi hili swali lazima nitaulizwa. Sasa unajua mwanzo mimi nilikuwa sijajua kwamba Ali ameongea. Sasa nikawa nasikia stori za watu ni aombe msamaha, baadaye nikasikia ameomba msamaha. Kwa hiyo nikaangalia ile alichoandika kile kwamba ameomba msamaha, alafu baadaye ikabidi sasa niangalie ile clip alichokisema. Kwanza nilipoangalia I was shocked. Kwa sababu kwa nini ilikuwa shocked? Mimi siamini Ali anaweza kaongea vile. Unasema hivyo kwa sababu gani? Mimi Ali hata kama itakuwa ni siku 10 au 5 naweza nikawa nahusika na malezi yake. Kwa maana ya kati ya watu ambaye nimewahi kufanya naye kazi, hata kama ni kwa muda mfupi sana, lakini kwa maana ya kama kijana ambaye tunazungumza na kumshauri na nini, na mimi ni kati ya watu tunaohusika. Kwa mimi wakati mwingine Ali akikosea na mimi napata hiyo feeling kwamba nahisi kama na mimi nimekosea. Lakini Ali ni kijana mwenye nidhamu sana. Sijui alipotoka vipi, lakini mimi niseme hivi, Ali amefanya kosa. Amemkosea Mgunda, amewakosea wasimamizi wa Feisal, sababu Feisal ni kijana ambaye anaipigania haki yake, hajaikosea Yanga. Kupigania haki yako si kuikosea. Kwa hiyo hajaikosea Yanga na hajafanya jambo baya sana, kwa sababu anapigania maslahi yake. Kwa hiyo ana hiyo haki. Lakini cha pili, amemkosea sana kocha Mgunda, kwa sababu hata mimi sikujua Mgunda ameingiaje pale, na inawezekana kwenye hii mihemko ikaja ikawa imetokea. Lakini tukubali kitu kimoja ambacho mimi kwa Watanzania sijui kwa nini watu hawataki kukubali. Ali kafanya kosa, lakini haraka kaomba msamaha, na taarifa nilizonazo ameongea na kocha Mgunda. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka kusema hivi, kama amekosea na akaliona kosa lake, hamuoni kama ni jambo zuri? Kwani mna watu wangapi ambao ni wasemaji, sijui wahamasishaji, wanasema, wanatukana watu na hawaombi radhi?
Na wamefungiwa wengine pia.
Hao waliofungiwa wamekutana na mamlaka ikawafungia, si ndio? Lakini kuna mambo mengine sio ya kufungiwa. Wametukana watu wengi tu, wamedhalilisha watu wengi tu, lakini hawajawahi hata kusema samahani, si ndio? Sasa mimi nashangaa kama mtu imetokea amekosea, haraka akajua, akaomba radhi, kwa nini asamehe, msimsamehe? Au kwa nini tusimwachie wale waliowasema? Ingawa mimi ningemuongezea, ilikuwa inapendeza na kuwaomba washauri pia wa Feisal, kwa sababu nafikiri Ali, nyinyi hamtaki kukubali, ni kijana ambaye bado anakuwa. Kwa hiyo hata inawezekana vitu alivyovifanya hivi vinatokana na hapo alipofikia, kwa maana ya uzoefu wake kama msemaji. Saa zingine mihemko ilimchukua uvivu, kwa sababu ukiangalia Feisal pale haingii, ukiangalia pale Mgunda haingii, kwa unajiuliza ameingiaje, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri tujifunze kwanza kwa Ali mwenyewe, itakuwa funzo. Amemwomba msamaha Mgunda, aombe msamaha pia wasimamizi wale wa Feisal. Lakini baada ya hapo pia, kwa sababu ameomba radhi, basi jamani, kama aliwakera mumsamehe. Kwa sababu okay, mnataka msimsamehe, mnataka afanyeje? Baada ya kukosea mlitaka afanye nini? Labda
Watu wanaamini kwamba Zaka za kazi, Haji Sunday Manara waliokutana na Rugu, kwamba naamini pia huyu bado ana nafasi na kamati kushika naye.
mamlaka tuachie. Hao wengine unaowazungumzia, kwanza mfano Zaka, mtu sahihi kumtolea mfano hapa labda Zaka, kwa sababu yeye alizungumza vitu vya kwamba aliwaprovoke marefa, si ndio? Kwamba kama mamlaka zitamchukulia Ali hatua, zitakuwa zimechukua hatua zenyewe, si ndio? Lakini mimi nazungumzia Ali kama muungwana kwa maana ya watu, sababu ukiangalia pale mimi nazungumzia jamii. Wako watu wanakataa msamaha wa Ali, hatujajua kama Mgunda ameukataa, sawa. Lakini mimi nafikiri Ali kama ameomba msamaha basi asamehewe, alafu tuziachie mamlaka. Mamlaka zenyewe kama zitaamua kwa kanuni kumfungia sawa, lakini sisi kama wanajamii, mfano kama mimi nilivyoona ameomba radhi nikamsamehe, kwa sababu nimezoea kuona wanatukana watu na hawasemi lolote. Wametukana watu wengi sana, wamewadhalilisha watu wengi sana, na wameonekana tu ni watu kama yani, unajua Kitanzania sisi imekuwa mkiona mtu kudhalilishwa ni kama jambo la kawaida.
Jambo la naibisha kuwa unajua imeenda paka imezoeleka sasa hivi. Unaweza mtu akakutukana ukasikia kawaida tu, yani kwa sababu kutukana watu wameona kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri hali yasamehewe kwenye mamlaka. Sasa tuachie na mamlaka na wenyewe watafanya nini. Kama na wenyewe wataridhika na msamaha sawa, kama hawataridhika sawa.
Sasa mzee Juma Mgunda yeye mwenyewe ameandika na yeye akasema kama
Umeiona, umepata uhakika ni Juma Mgunda?
quotation zile nimeziona kama kabisa kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo wale aliandika kwenye page yake.
Umeziona wapi? Ameandika Juma.
Na imekuwa nukuu, imekuwa nukuu kubwa sana kabisa kabisa, akisema mimi niko tayari, nipigie tupate namba kama anasema yeye yuko tayari kama kutukana kwake ili klabu inufaike ya Tanzania, hana shida na hilo.
Ameandika yeye Mgunda. Mimi bana paka nimpigie, sema nimeacha simu yangu huko. Kusema nimeacha juu simu, nataka ile ya simu ina namba yake. Mimi nafikiri ile kauli kidogo ni kali, nimeiona na inawezekana ni kauli ambayo inaudhi, na ndio maana kama kweli amesema Mgunda, nashindwa kuijadili mimi ile mpaka niongee na Mgunda.
Kwanza mwenyewe
Niongee naye kwa sababu mimi Mgunda ni mzee wangu. Na mheshimu Mgunda kama kocha, mmoja wa makocha wa kwanza wa Kitanzania kuwa na leseni ya za CAF, lakini mmoja wa makocha bora, kocha wa Coast, lakini namheshimu kama legend, moja ya ma legend wa mpira wa Tanzania ambao mimi nimekuwa, bahati mbaya mimi sikumuona akicheza, lakini nimekuwa namsikia Mgunda, unajua a legend from Tanga, a legend wa Tanzania. Kwa hiyo mimi na heshima kubwa sana kwake, na bahati nzuri bwana, sijui kama mmekutana na Mgunda. Mgunda ni yeye ana furaha tu saa zote, sijui hata anakasirika, yani anacheka tu, unajua kama si hata waandishi huko bana, vipi mmeenjoy boli, si ndio? Timu yake imepoteza, lakini akatuuliza kama tumeenjoy boli. Kwa hiyo ni mtu ambaye namheshimu sana. Kwa hiyo ili nipate uhakika na kulijadili hili, mimi lazima nizungumze na kocha mwenyewe, na nilikuwa nimesema nitazungumza naye, sijui kwa nini nimesahau. Kwa hiyo nitazungumza naye nimuulize kama alipokea msamaha, lakini wakati nazungumza naye pia, na kama hata atakuwa hajapokea atamwambia kocha msamehe kijana.
hawajapokea.
Kwa sababu ameomba radhi. Watu wengine wamesema kwa nini ameomba kwenye Instagram, lakini mimi na taarifa kwamba amempigia kocha mwenyewe akamuomba radhi. Sasa kama walitaka aitishe tena hamasa, sasa hamasa zinaenda Nigeria, ataitisha wapi tena?
Nenda Algeria.
Sasa leo tuweke sawa. Yanga wanaamini kile anapofika tukio lao la mechi kubwa linazuka la Feisal. Kile anapofika tukio lao la mechi kubwa linazuka la Feisal. Wengine wakasema Feisal anatumika kuwatoa Yanga kwenye reli, wengine wakasema atamnyima medali.